Shirika maarufu la utangazaji duniani ambalo makao makuu yake yapo nchini Uingereza, BBC, limeiomba radhi klabu ya Manchester United. Hii ni mara baada ya maneno ya kuikashifu klabu hiyo kuonekana kwenye matangazo yao ambayo yalisomeka "Manchester United are rubbish." BBC wameeleza kuwa bahati mbaya hiyo imefanywa na mfanyakazi ambaye alikuwa anajifunza jinsi ya kurusha jumbe za maandishi za matangazo na halikuwa jambo walilodhamiria. Ambapo kwenye ukurasa wa Instagram wa BBC Swahili rasmi kabisa wameposti na kuandika kama ifuatavyo: tunaomba radhi kwa mashabiki wowote wa Manchester United. Mapema Jumanne, ujumbe ulionekana kwenye kituo cha habari cha BBC ukisema Manchester United ni takataka. Maandishi yalijitokeza kimakosa kwenye habari kwa ufupi chini wakati wa mchuano wa tenisi, na hii ilifuatiwa na ujumbe mwingine uliosomeka kwamba mvua kila mahali. Mtangazaji Anita McVeigh ambaye aliomba radhi kwa watazamaji akieleza kuwa mfanyakazi ambaye alikuwa akijifunza jinsi ya kutumia mtambo huo alichapisha maandishi hayo kimakosa. Kwa hivyo wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia habari hiyo kwa ufupi kuhusiana na mchuano wa tennis na kuona maandishi hayo, basi hujue ni kwamba ama la kufahamu hapa ni kwamba ilikuwa ni kimakosa ama bahati mbaya, kwa sababu hata aliweza kuchapisha alikuwa ni mfanyakazi mpya, so hakufanya kwa makusudi. Hii ilikuwa ni bahati mbaya kwa sababu alikuwa anajaribu kuangalia vile ambavyo anaweza kutype ama kuandika jumbe katika ama chini ya habari ama habari ikiwa inapita ama habari ikiwa inaendelea. Wewe kama shabiki wa Manchester United, hili swala wewe lilichukulia vipi na BBC kuomba radhi umelichukulia vipi? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Jazz.